Mwambie diwani anakusalimia. Ndugu katibu, niende kwa haraka kwa sababu ya muda, niwaeleze kwa kifupi wananchi wenzangu wa kata ya Wazo nini ambacho tumekifanya tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nini kimefanyika kwa muhtasari, lakini nini mipango ya serikali ya kushughulikia changamoto tulizonazo. Moja, wakati tunaingia kuwatumikia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulikuta mitaa takribani minne hakuna maji: Madale, Nyakasangwe, Mivumoni, Kisanga na sehemu ya Wazo. Leo hii ninavyoongea, wananchi wanaoga maji ya bomba ya DAWASA. Nani kama CCM? Mama Samia ametupa zaidi ya milioni 65, tumemaliza kero ya maji. Sipigiwi simu tena, yamebaki mashina machache Kisauke. Ni waahidi, nimeongea na DAWASA, ndani ya wiki 2 tunamaliza kule shina namba 7 na namba 9, tunamaliza hiyo kero. Tulikuwa hatuna kituo cha afya kata nzima ya Wazo, kata yenye idadi ya wananchi wengi kuliko kata yoyote mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii ninavyoongea tumekamilisha kituo cha afya Nyakasangwe, mwezi wa pili tunakizindua. Na kituo kile kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha, tunakwenda kuongeza wodi ya kina mama, tunakwenda kuongeza chumba cha upasuaji. Tunataka kina mama wa kata ya Wazo wasiende Mwananyamala tena, wajifungulie kwenye kituo chetu cha afya. Nani kama CCM? Tumejenga mahakama ya mwanzo ndani ya kata yetu ya Wazo. Wananchi wenye mashauri mbalimbali hawataenda tena Kawe, tutamalizia ndani ya kata ya Wazo. Nimeongea na watu wa mahakama, wananiambia wanamalizia mwezi wa pili wa tatu tunazindua ile mahakama. Mahakimu tayari wameshapangwa na watendaji, kazi inaendelea. Ukanda wa Salasala wa mitaa mitatu, Kilimahewa, Kilimahewa Juu na Salasala, walikuwa hawana shule ya sekondari. Watoto walikuwa wanahangaika kuvuka mto Tegeta kuja Mivumoni, kwenda Kisauke, kwenda Twiga sekondari. Tumekamilisha shule ya sekondari ya Songoro Mnyonge, ina watoto zaidi ya 1200. Na hivi ninavyoongea, mkandarasi ameanza kazi jana. Tunakwenda kujenga madarasa ya ghorofa pale Songoro Mnyonge, madarasa 10 na ameanza kazi. Nani kama CCM? Lakini kwa ukanda huo wa Salasala pale eneo la kwa Baba Yalo, juzi tumewapa lile eneo, tunakwenda kujenga shule nyingine ya sekondari. TAMISEMI wameleta fedha, kwa hiyo kutakuwa na sekondari kule mbili, tutakuwa tumemaliza kabisa ukanda wote wa Salasala. Katika kipindi hiki cha uongozi wetu chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na Jemedari Mama Samia, ndani ya kata ya Wazo tumejenga shule mpya za msingi tatu: Kilimahewa Juu, Kisauke ambayo tumesajili kwa jina la Askofu Gwajima, pamoja na Twiga. Watoto walikuwa wanakaa chini, sasa hivi watoto wa Wazo wakaa chini tena. Tumeongeza madarasa, tumeongeza vyoo, tumeongeza meza, tumeongeza viti, watoto wetu wanasoma vizuri. Ndugu katibu, mwaka 2020 mradi wa TASAF wa kusaidia kaya maskini ulikuwa unahudumia kaya maskini mitaa mitatu tu ya Madale, Mivumoni na Kisanga. Leo hii ninavyoongea, kata mitaa yote 8 kaya maskini zinapata huduma ya TASAF kwa mwaka zaidi ya milioni 300 zinahudumia wananchi maskini ndani ya kata ya Wazo. Nani kama CCM? Miradi tunayoitarajia mwezi wa 4 tunaanza mchaka mchaka wa kukarabati barabara zetu zote za ndani ya kata ya Wazo. Moja ya kero kubwa iliyosalia ni changamoto za barabara ambazo zimetokana na hii mvua. Wataalamu wa TARURA wametuomba tusubiri mvua ziishe ndio tuingize yale magreda kuchonga barabara, kumwaga vifusi na kusawazisha. Wamesema tukianza muda huu na mvua zinaendelea itakuwa changamoto, lakini tumepokea fedha ya mradi mkubwa wa DMDP. Tunataka baadhi ya barabara zetu tuepuke.
Wa nne kuwapokea wakandarasi, wanaanza ujenzi wa barabara za lami na mitaro, na tunaweka na taa za barabarani. Usiku maeneo hayo yatakuwa yanawaka taa. Barabara zifuatazo zimepita kwa awamu hii. Barabara ya Nyakasangwe inayoanzia Bwawani Msigani kwenda Maskauti inajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya Mivumoni inayoanzia Kontena inakwenda Mivumoni Center, Atlas mpaka kule Kishauke inajengwa kwa kiwango cha lami. Na wakimaliza barabara zote hizi tunaweka daladala. Barabara ya Umoja inayoanzia Bwawani inakwenda kule karibia na kituo chetu cha polisi mpaka barabara ya Madale tunajenga kiwango cha lami na kuziwekea taa. Barabara zilizosalia zingine kubwa nne zinaanza upembuzi yakinifu mwezi wa 5. Barabara hii tuliyopo ambayo inaitwa PK ili kudhibiti mafuriko kwenye mtaa wa Wazo inaunganisha, inapita hapa, inakwenda barabara ya Makaburini mpaka Mivumoni, mtaa wa Kisanga na Mivumoni, tunaingiza kujenga kiwango cha lami, wanaanza upembuzi yake yakinifu. Barabara ya Kilimahewa Juu kuanzia IPTL kupita Kilimahewa Juu kuja kutokea kule mwisho wa lami, na yenyewe tunaingiza kwenye mradi wa DMDP, inajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini barabara za Salasala RTD pamoja na barabara za mtaa wa Kilimahewa tunaziunganisha kwenye mtandao wa barabara ziungane kwenda mpaka Kinzudi, na zenyewe zinajengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa taa. Mama Samia oye! Mtaa huu wa Wazo hauna shule ya msingi. Mara baada ya kukata Wazo na Kishanga, shule za msingi na sekondari zikaenda Kishanga. Watoto wa mtaa huu wanateseka, wamekuwa wanakwenda kusoma wengine Kunduchi, wanatembea umbali mrefu. Nilifanya jitihada kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa huu ndugu yangu Mashauri, tulikuwa tunahangaika kupata eneo la kujenga. Mkurugenzi akaniambia pesa ipo, tafuta eneo. Tumehangaika sana kupata eneo. Mwenyekiti akaniambia pale uwanja wa Panga kuna wazee wanaolimiliki hilo eneo, tuongee nao tuwaombe. Maana mkurugenzi aliniambia, diwani, sitalipa fidia eneo lolote. Ukikosa eneo ambalo wananchi watajitolea, huo mradi usahau, nitapeleka sehemu nyingine. Ilibidi tuwaite wale wazee, tukaongea nao, tukashauriana nao. Wale wazee kwa moyo mmoja wamekubali kulitoa hili eneo tulilopo ili tujenge shule ya kisasa ya msingi ndani ya mtaa wa Wazo. Kuna watu wamekuwa na maneno wakidhani kwamba hapa kuna mtu amelipwa fidia. Haijalipwa hata shilingi moja. Na taarifa iliyopo, fedha imeshakuja, iko kwenye akaunti yetu. Muda wowote tunatangaza tenda, tutachimba msingi hapa na kujenga madarasa ya ghorofa shule ya msingi hapa. Ndugu zangu, mimi niwashukuru. La mwisho, watu wa Kilimahewa, watu wa Salasala, jana nimetumiwa ramani. Kuna eneo kule Kilimahewa, kuna mwananchi ametoa karibia square mita 5,000 ili tujenge kituo cha afya. Nimewasiliana na mganga mkuu, wananchi wameshajitolea tayari, tuna matofali 3,000. Mganga mkuu ameniambia wakati tunaendelea na mchakato, diwani, anza na wananchi wako na wadau wako, jengeni majengo mawili ya OPD na maabara. Matofali 3,000 yapo. Nimeanza mazungumzo na kiwanda cha Twiga cha simenti, watufadhili simenti, na nitaongea na wadau wengine. Tunaanza ujenzi wa kituo cha afya kingine Kilimahewa.